Liz Palace bwana.
Mwendelezo wa maduka mengi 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 mengi. Kwa hiyo ilivyokuja ile ya pili ikaendelea kuwa hivyo, na uzuri tunafanya kazi kwa kushirikiana vizuri, trust na ushirikiano. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwa Lizzy kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Payless ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi. Hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo. Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kinafanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa.
Songeni pale maiki ziko mbali jamani, sauti haingii.
Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika.
Sauti haingii.
Sasa what next?
no, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na research pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado? Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi mwezi wa 6 huu hapo, ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo wanavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma kwa sababu pia sisi mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa.
Utofauti wa Liz Payless Wedding labda na wedding houses nyingine itakuwa ni nini sasa ili uweze kumvutia mtu aweze kuja dukani?
Vitu vingi sana kama nilivyokuambia. Kwanza sisi tunaanza kumwandaa bibi harusi kuanzia akili yake. Mind, unajua bibi harusi wakiwa wanaolewa wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani. Sasa sisi tunamtengeneza kiakili kwa sababu tuna hao wataalamu wa psychology. Kwa hiyo tunakutengeneza, hatufanyi kitchen party lakini tunakufunda, tunakuelekeza kwa sababu tuna vitu tunavijua vingi sana. Maana tuliokuwepo wengi wamepita kwenye hizo ndoa, kwa hiyo tuna vitu vingi vya kukuelezea.
Wakubwa.
Alafu pia tuna surprise nyingi ambazo tunakufanyia bibi harusi na bwana harusi ambayo inafanya siku yako inakuwa nzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko vyote, unapendeza kitofauti, yani huwezi kufanana na mtu yoyote. Nguo ambayo utaipata Liz Payless Wedding Mall, huwezi kuipata duka lolote. Kama nguo ambayo unaniona nayo nimeivaa hapa, na nadhani hujawahi kuona mtu ameivaa. Kwa hiyo utaiona hapa na utabakia kuiona hapa.
Mashallah.
Hata hiki ni cha, yani ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa unapata kitu yani hakijawahi kutokea.
Tayari.
Na sisi vitu vyetu vinatoka Ulaya, yani sijui nikuelezeje. Na material kila kitu tunatengeneza, tunashona, lakini vitu vyote materials zinatoka Ulaya. Kwa hiyo sisi ni kiboko kabisa.
Sawa. Okay, kwanza hongera, umependeza sana. Yaani sana.
Thank you.
Liz Payless wamekuamini, wamekuweka balozi, lakini wako ambao wanaamini kwamba Irene Uwoya tayari ashapita kwenye ndoa mbili, hawezi tena kufaa kuwa kwenye ndoa, yaani hafai tena kuwa kwenye ndoa kutokana na lifestyle ambayo uko nayo. Mmoja wapo ni Nay wa Mitego. Alipost ile video yako umevaa shela, akasema kwamba yani akazungumza kwamba huwezi kuolewa, yani hufai tena kuingia kwenye ndoa. Sio mwanamke mwenye vigezo fulani vya kuwa ndani ya ndoa. Moja kwa yule na wengine wote wanaoamini hivyo nawaambia nini? Alafu B ni kuhusiana na gharama hiyo nguo. Mwingine ameiona, ameipenda, gharama yake ikoje? Sio ikamtisha, akaogopa kuja, akasema vitu vya IreneUwoya ni very expensive. Au labda hiyo ni expensive lakini akija hapa anaweza akapata vya size yake na price yake.
Okay. Kwanza niseme kuolewa mara moja au mara mbili haimzuii mtu kuolewa. Mwanamke yoyote ana haki ya kuolewa au mwanaume yoyote ana haki ya kuoa, hata wawe wameachika au wameachana mara 10,000 mara 20,000. Nafasi ya kuolewa iko pale pale, haijalishi umri Wala nini, wala haijalishi sijui vitu gani, kwa sababu ndoa ni baraka na ndoa inakuja ni Mungu ndo anapanga, hamna binadamu anaweza akapanga hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu, hamna mtu anaweza akakizuia binadamu yote. Na kuhusu swala ulilosema sijui kuna mziki umetoka umeimba hivyo, mimi siwezi kulizungumzia hiyo. Aliyeimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, kwa sababu mpaka amekaa akaimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, sina cha kuelezea zaidi hapo. Na kuhusu hili gauni, kama nilivyosema hapa tuna wahudumia maharusi wote kwa bei nafuu kabisa, hatuna gharama kubwa. Cha msingi tunataka upendeze, ukitokea yani ufurahi, kwa sababu harusi ni kitu ambacho kinakuja mara moja kwenye maisha yako. Hata kama ikitokea mnaachana utaolewa tena, lakini kinatokea mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatamani ukifanye kwa ukubwa, kiwe ni kumbukumbu nzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo sisi tunakupa hiyo kwa bei rahisi kabisa, lakini unakuwa wow, yani unapendeza. Kwa hiyo bei zetu sio, yani hazitishi, ni za kawaida sana.
Okay. Kwenye ile Big CCM, Big Six ya kwenu ambayo ya masuperstar Bongo wa kike, yuko Elizabeth Michael Lulu, na mwanzoni watu walikuwa na sintofahamu kwamba kama mlikuwa na shida, na wengine wakahisi hata ulipopewa ubalozi na Liz kwenye duka la kwanza ndio ulimvua yeye ubalozi ndo ukapewa wewe. Watu waone picha gani nyingine zaidi hata kwenye masuala mengine, kwa sababu wanaweza wakawa wanaona tofauti ambavyo vile ambavyo kama ambavyo nyinyi mko.
Hapana, mimi na Eliza hatuna tofauti yote, kama unavyoona tuko kwenye grupu moja, umeshasema B6. Kwa hiyo hatuna tofauti yoyote. Na duka lolote au sehemu yote wanaweza wakaweka balozi hata 10, hata 20, unaweza kuwa balozi hata 100, sio issue. Kwa hiyo mkataba wake yeye na Liz Palace mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kuelezea hilo, lakini duka linaweza kuwa na balozi zaidi ya watatu, anaweza kuwa bado pia ni balozi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.